Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Najua wengi wanafurahika kumwona Shafi Meru yuko hapa leo kwenye Buli la Kahawa. Basi mimi nitakuwa sina swali ambalo kwamba nitamuuliza, ila tu nikumwambia kwa nini nyinyi wa Meru mkiambiwa kuwa mirungi ya dhuru, mungokaa ya dhuru, wa hamukubali?
Kwanza kabisa niko na furaha kubwa kwa furaha leo tumekutana na Abu Shuraim. Kale ka ujumbe nitawapatia watu. Kwanza mimi sio Mmeru. Mimi sio Mmeru, ni ile tu bahati mbaya mtu nazungumza, si ndio? Kitu nitasema kwa Wakenya wote, mirungi sio kitu muhimu, mirungi ni kitu mbaya. Hii sio ndawa. Yule mjamaa alisema eti mirungi ndio ndawa, hiyo sio ndawa. Mirungi inawaumiza watu. Hata huyu Dr. Fahimu anajua. Wakikuja pale hospitali kwetu watu wanatujua sisi ni madokta. Wakikuja mtu kama kuna shida ameumizwa na marungi, unajua wanaume hawana raha hapo kwa nyumba kwa sababu ni hiyo marungi. Watoto kwa mtaa walikataa kusoma kwa sababu ni marungi ama mungoka. Wamama kwa nyumba wapati raha, wapati zile vitu zao, anja zao zile tunaita mahitaji yao kutoka kwa baba. Sababu ni marungi na mungoka kumbwa, hiyo ndo sababu kumbwa. Kwa hiyo marungi iko na sinda sinda sinda, hata dokta anajua. Tuambie kitu dokta.
Basi mimi nitaendelea tu kuwaambia mashehe wetu waendelee kama wanavyoendelea kulipiga vita janga kama hili la mukhaddarati kwa jumla, kwa sababu mashehe hawaachi kuzungumzia na kuyakemea maovu, isipokuwa tu kwa upande wa serikali ya kaunti na serikali mzima kwa jumla, serikali ya Kenya, tunasema ya kwamba tafadhalini, kama vile mlivyoweza kuweka mikakati ya kuizuia mungokaa isiingie katika eneo hili la Mombasa au kaunti hii ya Mombasa, na pia kama vile mlivyosimama hapo awali na kuyapiga vita madawa ya kulevya kwa jumla, basi muendelee hivyo hivyo, kwa sababu tunaona kuwa kama kamba imeregezwa, ni sehemu nyingi ambazo kwamba zilikuwa hazipatikani au hayapatikani haya mungokaa, lakini hivi sasa tunaona kuwa yapatikana, ingawa hayako open kama vile ilivyokuwa, lakini tunaona kwa kama kamba imeregea na yameanza kurudi katika zile sehemu ambazo kwamba ilikuwa hapo awali hakuna. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunakukumbusha gavana wetu, wewe ndio kijana wetu na tunakupenda, tunakukumbusha. Hii kitu hatutaachana nayo, tutaendelea kuambia hatutaki marungi, hatutaki mungoka. Kitu tunataka ni pesa na amani na vitu mzuri, si ndio? Marungi iende huko, iende, ikienda hata hatutaki kujua imerundi vipi. Bora iende.
Nimefurahi sana kauli iliyotoka katika kinywa cha Mmeru wetu. Huyu ni Mmeru wetu wa pwani. Kuna Wameru wa bara, huyu ni Mmeru wetu wa pwani, Mombasa County. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.